Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Rudia nyuma yangu, sema Mungu akasema.
Mungu akasema iwe nuru,
iwe nuru, ikawa nuru.
Ikawa nuru.
Sema amen.
Amen.
Inueni wote mikono juu. Nikiwa naendelea neno la Mungu, sitaki watu watoke toke nje, nenda rudi, hapana. Kaa, tulia. Na mikono juu. Na mikono juu. Sema Baba, naomba useme na mimi.
Baba, naomba useme na mimi.
Maana neno lako ni uzima.
Maana neno lako ni uzima.
Ni uhai.
Ni uhai.
Naomba neno lako.
Naomba neno lako.
Ifanye kazi ndani yangu.
Ifanye kazi ndani yangu.
Katika jina la Yesu. Shusha mikono. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa. Ukiwa maana yake nchi ilikuwa haina rafiki. Dunia ilikuwa peke yake. Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa hiyo ilikuwa haina rafiki, haina mwenzake, lakini pia ilikuwa tupu. Hebu sema dunia ilikuwa tupu.
Dunia ilikuwa tupu.
Halafu Biblia inasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maana yake hii ardhi ilikuwa ndani ya maji. Maji yalikuwa juu ya udongo, juu ya ardhi. Halafu juu ya maji kulikuwa na giza. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa na utupu, kulikuwa na ukiwa, kulikuwa na giza. Halafu juu ya giza na maji, Roho wa Mungu alikuja akakaa juu ya maji. Kwa hiyo dunia ilikuwa hivyo. Hakukuwa na miti wala majani wala milima. Ilikuwa katika mfumo huo. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru. Hebu sema Mungu akasema iwe nuru.
Mungu akasema iwe nuru.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza vizuri. Hii nuru ambayo Mungu anasema iwe nuru sio hili jua. Hapa Mungu anasema iwe nuru sio jua. Maana ukienda kusoma hapo chini utapata mara Mungu anaumba jua na mwezi, lakini alianza kuumba nuru kabla kuumba jua. Kama unanisikiza sema amen.
Amen.
Akasema iwe nuru. Mungu akasema Nataka tuongee.
iwe nuru.
Sitaki kunyamaza, nataka tuzungumze. Mungu akasema Iwe nuru, na ikawa nuru.
iwe nuru.
Hii nuru ambayo Mungu anaiumba sio hili jua, ni nuru nyingine.
Amina.
Hii nuru Mungu anayoituma ni nuru inayokuja kuondoa giza lililoko juu ya vilindi vya maji.
Amen.
Ni nuru inayokuja kuondoa ukiwa uliokuwa unaisumbua dunia.
Amen.
Ni nuru inayokuja kuondoa utupu. Inua mikono juu na naomba utoe sauti kama mwanajeshi. Sema roho ya utupu toka juu yangu. Roho ya ukiwa niachie mara moja. Roho ya giza potea kwa jina la Yesu. Shusha mikono yako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mungu alipoona kuna giza, kuna utupu na kuna ukiwa, akaleta dawa. Dawa ni nuru.
Amen. Amen.
Dawa Sema amen.
ni nuru. Amen.
Kwa Mungu akasema na iwepo nuru, ikawa nuru. Hii Nuru ndio nataka tuizungumzie leo.
Amen.
Nuru ambayo Mungu vitu vyote viko alipoanza kuumba, when God began creating, anaanza kuumba, alianza na nuru. Kwa nini hakuanza na kuumba mtu? Kwa nini hakuanza kuumba wanyama? Kwa nini hakuanza kuumba milima? Kwa nini hakuanza kuumba samaki? Alianza na nuru.
Amen.
Kwa nini nuru? Hii nuru ina nguvu.
Amen.
Ina maana.
Amen.
Hii nuru ni dawa.
Amen.
Mlio na akili timamu mseme naomba nuru ije ndani yangu. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho huwa kuna nuru na giza. Hata watu naimba, natembea nuruni mwake, natembea.
Natembea nuruni mwake.
Natembea, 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 natembea.
Natembea nuruni mwake.
Wale washamba kanisani hawaimbagi. Anashangaa jamani hawa nao. Lakini mpeleke kwenye bongo. Bongo bongo man. Atakatika mpaka unajiuliza huyu ni yeye. Lakini kanisani mshamba. Mungu alipoanza kuumba, alianza kuumba nini? Nuru. Nuru umeshaipata ni nuru ipi? Nuru ni ipi?
Yesu.
Muone anapokuwa mshamba nyumbani mwa Mungu. Ndio maana Mungu anapoanza uumbaji kwanza, unaweza kuketi. Jambo la kwanza, kabla kutafuta milima na mawingu na vitu vyote, nuru kwanza. Yesu anajitambulisha kwamba yeye ndiye hiyo nuru iliyoumbwa mwanzo wa uumbaji wa Mungu.
Amen.
Hebu sema Yesu ndiye hiyo nuru.
Yesu ndiye hiyo nuru.
Hakuna kitu kibaya kama kufundisha mtu ambaye amezubaa kama msukule. Hapo anakuangalia kama anakupima. Hapo aseme amen, yuko tu ametuna hivi. Ni kama ametuma kukupeleleza. Mwangalie jirani yako muulize atakuwa ni wewe nini? Muulize atakuwa ni wewe. Haongei. Hivi kwa mfano pale nyumbani kwako umeamka unakuta mgeni amekaa sebuleni kwako. Hakusemeshi, ametuna, amejaa kwenye sofa. Unamwambia mwangaruka mayo hakuna. Utafurahia huyo? Wewe umekuja, wewe ni mgeni wa Yesu, lazima uongee.
Amen.
Sema Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Mungu alipokuwa anataka kuumba dunia aweke mambo sawa, alijua jambo la kuanza nalo nuru ya ulimwengu.
Amen.
Alianza na nini?
Nuru ya ulimwengu.
Na hiyo nuru ni nani?
Yesu.
Nataka wote tuseme nuru ni nani?
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo alipoona kuna ukiwa, kuna utupu, kuna giza na bado maji yametapaa kila mahala, akajua ili kuweka mambo sawa nilete ile nuru. Nuru iingie, nuru ikae, nuru imulike, mambo yatakaa vizuri. Kwa nuru ikaachiliwa. Nuru ilipoachiliwa sasa, kwa sababu nuru imetangulia, ndio Mungu akaanza kuumba vitu vikatokea.
Amen.
Nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa tupu, nchi ilikuwa na giza.
Amen.
Ili utupu na ukiwa na giza viondoke, nuru iangaze.
Amen.
Ndani ya maisha yako wewe kuna utupu, huna kitu, mambo ni magumu maishani mwako.
Amen.
Unapambana utoke ulipo.
Amen.
Maadui zako ni wengi.
Amen.
Wanaokuombea mabaya wameongezeka.
Amen.
Lakini dawa yao ni moja. Na achilia nuru ya Bwana juu ya maisha yako. Watasambaratika wote. Nuru yake ikiangaza, wachawi wanakufa. Nuru yake ikiangaza, umasikini unaondoka. Naongea na watu wasioongea, naongea na watu wasioongea. Nuru yake ikiangaza, utupu unaondoka. Nuru yake ikiangaza, mke wa kuoa atapatikana kwa jina la Yesu. Haya. Hey! Ina mikono sema, ewe nuru ya mbinguni niangazie. Leo nataka ile nuru iende kwako.
Amen.
Naelewa ile nuru ikiangazia biashara yako, wateja na pesa vitapatikana kwa jina la Yesu. Ndio.
Sema ndio. Ndio. Semeni wote ndio.
Ndio.
Ile nuru ikiangaza, ile nuru ya mbinguni, ile nuru ya uzima, ile nuru iliyoingia kaburini, ile jua likapasuka ikatoka, ikiangaza kwako, magonjwa, umasikini, mawazo mabaya, kukata tamaa, yote yataondoka kwa jina la Yesu. Na utainuliwa. Inua mikono, sema lazima niinuliwe na ile nuru iliyotoka mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haanzi kuumba binadamu, haanzi kuumba wanyama, haanzi kuleta milima Kilimanjaro na milima Kibo. Mungu anaanza na nuru.
Amen.
Mungu, tuongee. Mungu kwa nini alianza na nuru? Sababu ndani ya hilo nuru kuna vitu ndani. Hebu soma Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana. Naomba let your network be here. Hebu acha mtandao wako wa kiroho ushikane mtandao wangu na wa Yesu viungane pamoja. Alafu tukule neno la Mungu.
Amen.
Na kabla hujatoka hapa utakuwa na certificate ya kuishi miaka 150 kwa jina la Yesu. Yohana 1.
Inasema hapo mwanzo.
Ngoja tuanzie. Yohana 1:1, soma pale.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Wala pasipo yeye.
Wala pasipo yeye Hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake.
Ndani yake
ndimo ulimokuwa uzima.
Ndimo ulimokuwa uzima.
Na ule uzima.
Nao ule uzima Ulikuwa nini jamani?
ulikuwa nuru ya watu. Nuru ya watu.
Kumbe uzima unatoka ndani ya nuru.
Amen.
Kwa hiyo inaitwa nuru ya uzima.
Amen.
Unaona afya inakataa kuwa afya, afya inagoma. Unajua kuna giza limeingia. Giza limeingia tumboni, ndio maana una bleed mara 4 kwa mwezi. Giza limeingia kiunoni, maana kiuno kinakuuma. Giza limeingia kwenye miguu, ndio maana miguu yako inachechemea. Giza limeingia kwenye damu, ndio maana unanasa malaria sana. Inua mikono juu, sema giza toka. Nuru iangaze kwa jina la Yesu. Sema ewe nuru angaza. Inua mikono tena. Kwa sauti kubwa, kwa sauti nyingine, kwa sauti ya kimungu, kwa sauti ya kichungaji, kwa sauti ya kinabii. Sema nuru ikutawale mara moja. Na wewe itikia, sema ye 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 ye. Naachilia nuru asubuhi ya leo. Pesa zako zionekane, mchumba wa kukuoa aonekane, watoto waliochelewa kuzaliwa waonekane. Pokea nuru ya mbinguni. Wale wote vichwa vyenu vimeandikwa mtashindwa, na badilisha hayo maneno. Kama kuna mtu amekwambia utashindwa, mimi natangaza ile nuru ulionayo wewe hautashindwa kwa jina la Yesu, bali wewe utashinda. Nasema utashinda. Kwa mara ya tatu nasema utashinda. Kwa mara ya nne nasema utashinda. Kwa mara ya tano utashinda. Kwa mara ya sita utashinda. Kwa mara ya saba utashinda katika jina la Yesu. Piga kelele, sema nitashinda. Ongea kama moyo watu wameruka akili hakuna shida.
Amina.
Piga kelele, sema nitashinda.
Nitashinda. Amen.
Nuru tuliyopewa ikiangaza, giza haliwezi.
Amen.
Ongea na watu hapa.
Amen.
Hebu sema giza haliwezi.
Giza haliwezi.
Unajua umekata tamaa kwa sababu kuna giza limefanyaje? Limekufunika.